Redio ni chombo muhimu sana kwa Kanisa Anglikana Tanzania. Kwa sasa sisi hatuna na hakuna dayosisi yenye redio wala TV, wakati madhehebu mengine kwa mfano ya Kipentekoste wana redio, wana mwingine ana television, hata wa RC wengine wana redio. Sisi Waanglikana tumekuwa nyuma sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa juhudi ambazo zimefanywa na ofisi yetu kuu ya Kanisa Anglikana Tanzania kuweza kupata vyombo, na tunaambiwa kwamba vyombo vimeshapatikana, jengo limeshapatikana, ila tunahitaji fedha sasa kwa ajili ya kufunga vyombo na kwa ajili ya kuendeshea. Na hiyo mimi ningeweza kuwahamasisha maaskofu wenzangu, wachungaji ndani ya kanisa letu na Wakristo kwa ujumla kuweza kuchangia ili kwamba tuweze kupata hii redio ambayo tunaambiwa kwamba itaitwa Amani FM ambayo itakuwa Dodoma, na hiyo itakuwa ni hatua muhimu sana kwa ajili ya kupashana habari wa Kristo, lakini pia kwa ajili ya kueneza neno la Mungu. Redio ni chombo muhimu sana katika kueneza Injili ndani na hata baadaye nje ya Tanzania.
Unajua akikifaacho mtu cha kwake, sawa. Hiki ni chetu sasa. Tumepiga kelele muda mrefu, na nawashukuru ambao wale wamejitolea kwa njia moja ama nyingine kukimbizana sana na hii radio na television. Tulikuwa watu wa nyuma sana, lakini tumeanza katika wakati mzuri na wakati mwafaka. Kila jambo lina Mungu na kila muda una Mungu. Kwa kweli ni kichombo kizuri sana, kitasaidia kufikisha ujumbe. Mara nyingi tunashindwa pa kufikishia ujumbe, lakini sasa tunapo mahala pa kufikishia ujumbe na injili ya Kristo ili iweze kuenea kwa haraka sana. Mimi ni washauri wale ambao bado hawajachangia, basi bado hatujakaa sawa, wasioni shida kuchangia kitu cha kwao. Na vile vile niwashukuru wale ambao mmesimama kwa imara sana, nyinyi watangazaji, warushaji habari, tunawashukuru sana, na wale ambao bado hawaja subscribe, si ndio? Ili wafanye hivi ili wapate kuona matukio na wao wapate kuchangia, ama na wao watoe mawazo yao, ili jambo hili na redio yetu na televisheni yetu iende haraka sana, ipasue anga tunasema, si ndio, katika ulimwengu mzima, isiyo katika Tanzania tu, pengine mpaka na Afrika, mpaka na Ulaya kote, hii watu waweze kuona nini kinafanyika, kwa sababu wataalamu tunao wanaojua hizi kazi, waliobobea katika kazi hizi, na watafuta habari na waandishi, wapiga picha tunao. Yani tunajisifia kwamba hiyo jopo, hiyo crew ipo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tutakwenda haraka sana na tunaliombea sana. Na mimi ni washauri wale ambao bado hawajachangia, hebu jamani changieni ili redio yetu iende vizuri. Sawa, hebu changia chochote utakachokichangia kile, basi Mungu atasaidia na redio yetu itakuja vizuri na television yetu ni vizuri na itasambaa kila mahala.